Kilinda chama. Oya mwite Mwamlinge mwite.
Kabla sijamkaribisha mgeni wetu kwa sababu muda umetutupa sana. Mimi kwangu itakuwa ni pongezi tu. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kyela, ndugu yetu Elias Mwanjala, mpigieni makofi mengi sana. Tunampongeza kwa sababu ni kiongozi wetu, na kama alivyosema katibu wa vijana, wakati wa mwanzo wa kambi yenu hii maombi yaliletwa kwenye ofisi yetu. Lazima mwenyekiti atajadiliana na katibu wa chama kwa katiba yetu. Kwa hiyo walipojadiliana wakaletwa kwenye kamati ya siasa na sisi tukabariki. Pigieni makofi kamati ya siasa. Lakini kipekee, pamoja kwamba tunawashukuru wote, nitakuwa sijaitendea haki nafsi yangu kama sijampongeza katibu wetu wa CCM wa wilaya ya Kyela. Amekuwa muungwana sana huyu bwana Gervas Deus Bidogo amekuwa muungwana mno. Ni wachache viongozi kama yule mtendaji kuambatana na kambi hii, ndugu katibu mwenezi wa mkoa, kuja kushinda nao huku nafikiri siku tatu, siku nne. Vijana yeye wakafanikiwa kupata maono. Nafikiri katibu mwenezi wa mkoa, mimi tangia nianze kwenye uenezi wangu na kushirikiana na makambi haya, hawa wamefanya makubwa sana mwaka huu. Tulikuwa tunashindiaga maharage na cabbage. Kwa hiyo sasa ni mwendo wa minya tu. Nampongeza sana pia katibu wa vijana, pigieni makofi mengi sana na kamati yake ya utekelezaji. Naomba katibu wangu mwenezi wa mkoa nimalizie kwa kuwapongeza wadau ambao katibu wa vijana umesema kwamba tulikiomba Chama cha Mapinduzi ambacho ndo kinamiliki jumuiya, tukasema fanyeni kwa uwazi. Hiki chama ni chama cha wanachama na wananchi, ndio maana tunafanya kwa uwazi, na tulimuhisi sana katibu ambaye ni mtendaji, msifanye usiku zawadi mnazopokea. Naomba nikupongeze tena Tunguru, hujawahi kupokea zawadi usiku, kunapokea zote za wazi, na ndio maana zawadi nyingine hii imepokelewa mbele ya mgeni wetu leo ambaye ni mkufunzi, na kesho atakapokuja mgeni mwingine, mimi akisema twende, kijitokeza mwingine, kwa sababu leo huyu mwenyeji alikabidhi mbele yake, nitasema twende. Kwa hiyo ongezeni siku tu, mambo yako vizuri. CCM oye! Lakini niwataje wale ambao nawatambua haraka haraka. Sisi tumekuja mimi na mwenezi wa mkoa, nimpongeze sana ndugu Basai, mpigieni makofi. Nimpongeze sana ndugu Babylon, pigieni makofi. Nimpongeze sana ndugu Daktari wa binadamu, ndugu Hanta Mwakifuna, pigieni makofi. Nimpongeze sana mwenyekiti wetu sana tena kwa mara nyingine, pamoja kama nilimpongeza aliruhusu kambi, ndugu Mwanjala amechangia kambi hili, pigieni makofi. Na nafikiri bado anajipiga piga huko, lakini hata wadau hao wakichangia hawa ni mchango wake, kwa sababu hajawabana. Tuko kipindi kibaya hiki, watu wanafikiria mengine. Ehe, kwa hiyo kuna kabechi pia zimekuja na zingine zitakuja. CCM oye! Lakini nimpongeze dada yetu Ikasu, yuko Uingereza, pigieni makofi. Hivi ninavyozungumza mimi hapa na mwenezi wa mkoa atazungumza haya ya kwetu ya kuzungumza ambayo sio ya kufundisha haya. Haya sasa hivi Mama Samia atayaona na wengine walioko Uingereza wapi na wapi watayaona. Na sisi huwa tumeamua kuisaidia CCM, CCM oye. Na tunataka tuendelee kuongoza mpaka Yesu atakapokuja, ndio maana tunafanya hadharani. Lakini tunampongeza pia ndugu Kabingabinga, mwenezi wa mkoa huyu yuko Botswana huyu. Huyu bwana amekuwa mdau. Sasa na yenyewe huyu mnasema na yenyewe tukiwazuia wengine na yenyewe tumzuie. Mtu yuko mbali kwa anafanya kazi zake na zingine wengine hamzijui. Haya, hatutaki kuambia yote. Kwa hiyo tumpongeze sana sana tena Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyela, ndugu yangu, rafiki yangu, Ali Mlagila Jumbe. Pigeni makofi afikie bungeni huko. Ili anaweza ongezeni mengine, anaweza kaleta zingine.
Ehe. Lakini pia nitumie nafasi hii mpongezeni sana pia kwa sababu unajua wengine wanashindwa kuwasemea wenzao. Mpongezeni sana ndugu mmoja anaitwa Emmanuel Kiketero Mwamlinge. Leo ameleta katoni 25 za maji. Usiposhirikishwa jishirikishe. CCM oye! Vijana ye! Lakini pia tumpongeze sana Mandingo, katibu wetu wa wanawake, tumekuja naye leo, mpigieni makofi. Naye alijishirikisha mwenyewe. Aliona baadaye tutasahau kumshirikisha akajishirikisha. Lakini pia katibu kata wetu pia umekuwa hapa unatusaidia sana kila mara tunakupigia. Ndugu zangu, naomba nimalizie kwamba mko kambini. Mko kambini kwa ajili ya ukakamavu, lakini sio mfagie njia za wenzenu tu. Mko wengi hapa.